BABACAR SARR ndio jina la kwanza katika usajili wa Simba kimataifa katika dirisha dogo la usajili. Msenegali huyu mwenye miaka 26 ni mchezaji wa zamani wa US Monastir ya Tunisia kabla ya kula kandarasi ya miaka miwili Msimbazi kama mchezaji huru. Uwanjani Sarr ni kiungo mkabaji, kiungo mkata umeme. Kwa nini Simba imemsajili BABACAR SARR? Je, ni hitaji la kocha? Uwezo wake halisi upoje? Kiufundi atafiti Simba ama la? Hapa nitakuonyesha ubora wake na udhaifu wake. Kumbuka, usajili wa dirisha dogo ni mtego. Timu inatakiwa kupata mchezaji wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Hakuna muda wa kusubiri. Kupitia uchambuzi huu nitakupa takwimu za BABACAR SARR. Takwimu zitakwambia je, Babacar ni mchezaji wa kuingia moja kwa moja au wa kusubiri kwanza? Hii ni SoccerData. Subscribe kabisa kwa sababu 2024 ni mwaka wa mawe, mwaka wa uchambuzi uliokwenda shule.
Swagger down the street.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa. Master of Zone number 14. Kiwima uwanja unaweza ugawanya mara tatu, ukanda wa pembeni na ukanda wa kati. Kiulalo uwanja unaweza ugawanya mara mbili, nusu ya kwanza na nusu ya pili. Na katika kila nusu unaweza gawanya mara mbili, kwa maana ya ukanda wa build up kabla ya eneo la goalkeeper. Mgawanyo huu unakupa zone 18 ambazo katika soka la kisasa zimekuwa ni zone muhimu kimbinu na kiufundi. Kwa mara ya kwanza nilipomuona BABACAR SARR nikasema huyu ni master of zone number 14. Zone namba 14 ndio eneo nyeti zaidi katika timu kimashambulizi. Hapa ndipo hupatikana kiungo wa ulinzi ambaye nyuma yake kuna mabeki wawili wa kati. Timu inayofanikiwa kutawala zone hii basi itatawala mchezo kwenye idadi ya magoli itakayofunga. Simba kumsajili BABACAR SARR maana yake wamelenga zaidi kiulinzi, wamelenga zaidi ubora katika safu ya kiungo wa ulinzi ili kuhakikisha usalama kwa mabeki wa kati. Sarr ni kama dereva. Kiuchezaji, Sarr ni mfano wa dereva wa gari. Anashika usukani, anaongeza spidi, anapunguza, anapiga kona, anafanya kila kitu kuliongoza gari huku yeye akiwa kwenye siti yake, tena akiwa amefungia mkanda. BABACAR anapiga pasi za aina zote, fupi na ndefu, ana swichi kulia na kushoto, anakaba muda mwingine akiwa katika mstari sawa na mabeki wa kati. Sarr hupora mipira mingi kutoka katika ukanda wa upofu, maana yake ni mzuri wa kufanya ambush. Si hivyo tu, muda mwingi hubaki chini juu ya mabeki wa kati hata kama timu inashambulia. Hii ni sawa na kusema mwamba ni mzuri kutimiza majukumu yake muhimu katika zoni yake ya kiutawala. Kwa nini usajili huu? Toka msimu huu uanze na hata kabla ya msimu huu, Simba ilikuwa ikiteswa na vipindi vya mpito.
Timu inaposhambulia, timu inapokuwa katika ukanda wa mpinzani kisha ikatokea wapinzani wakaupora mpira haraka, Simba ilikuwa inakosa mchezaji wa kuilinda zone namba 14. Simba walishindwa kurudi katika maeneo yao ya kiulinzi haraka iwezekanavyo. Hii haikuwa ni bahati mbaya. Shida hii ilitokana na kuwatumia mabox to box wawili kuwa holding midfielders. Maana yake kiasili hawakuwa watu sahihi kiuchezaji, lakini walitakiwa kutimiza majukumu hayo maalum kutokana na kukosekana kwa typical holding midfielder. Mzamiru Yassin box to box, Sadio Kanouté box to box, Fabrice Ngoma box to box. Wote hawa walijisahau, walijikuta wanapanda mara kwa mara, walijikuta wanashambulia zaidi ya ulinzi. Ndani ya Simba hakukuwa na mchezaji aliye kwenye fomu wa kucheza kama holding mwenye uwezo wa kuhakikisha anawalinda mabeki wa kati muda wote. Kwa mantiki hiyo, Simba ilihitaji typical holding midfielder, na ndiyo maana ya usajili wa Babacar Sarr. Je, usajili huu ni sahihi kwa Simba? Katika misimu mitatu ya hivi karibuni, Simba imeteswa sana na aina za sajili zake. Mara nyingi sio mbaya kwa maana ya kupata mchezaji sahihi wa eneo husika. Mara nyingi Simba hujua shida iliyopo, lakini tatizo kubwa huwa ni viwango vya wachezaji husika. Kwa mfano, msimu uliopita walihitaji holding midfielder, wakamleta Ismail Sawadogo. Kinafasi ni usajili sahihi, usajili wa kimahitaji, lakini kiwango cha mchezaji husika hakikuwa sahihi. Kiufupi, Simba mara zote hujua wanataka nini, lakini ufeli kwenye ubora wa wachezaji husika. Je, Babacar Sarr yupoje? Sarr amesajiliwa na Simba akiwa free agent. Maana yake alimalizana tayari na US Monastir. Kuwa free agent haina maana ya kiwango kibovu. Ili kujua hili, tazama takwimu zake. Msimu huu amecheza mechi 9 za ligi, amecheza 7, ametumika katika dakika 506 ikiwa ni wastani wa kucheza dakika 72 kila mchezo. Huu ni wastani mzuri kwa mchezaji, maana yake alipata muda wa kuonyesha alichonacho. Lakini pia kama alianza kwenye mechi 7 na kwa dakika nyingi kama hizi, maana yake alionyesha uwezo mzuri. Kiufupi, usajili huu ni mzuri kwa Simba kwa kuzingatia aina ya nafasi ya Babacar Sarr atakayoziba, lakini pili ni kiwango chake cha sasa. Twende ni kuonyeshe katika eneo la kati, hasa dimba la chini, Simba itakuwaje kutokana na uwepo wa Babacar Sarr.
Our hearts beat.
Kocha Abdelhak Benchikha ni muumini wa work rate kubwa. Anataka kasi timu ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira. Benchikha anataka timu ikipokonywa mpira haraka haraka kila mchezaji atimize majukumu ya kiulinzi ili kuzuia counter attacks. Benchikha anaamini mpira ni kukaba wote na kushambulia wote. Benchikha anataka timu inaposhambulia imlazimishe mpinzani abaki chini, imlazimishe afanye makosa, na hii ndiyo dhana halisi ya kushambulia wote. Simba iliyo bora, iliyo imara na hatari ni ile yenye holding asiye na mikimbio mingi ya wima, badala yake awe na mikimbio mingi ya ulalo. Maana yake ni yule asiye na tamaa ya kushambulia. Kwa mantiki hiyo, dimba la chini litakuwa na rotation nzuri kati ya Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté na Hamisi Abdallah. Chini kama holding midfielder akianza Babacar Sarr, juu yake kama box to box anaweza kuanza mmoja kati ya Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin au Fabrice Ngoma. Kiufundi rotation katika eneo hili itakuwa imebalance kutokana na uwezo mzuri wa viungo watano waliopo hapa. Simba ya ushindani inakuja, lakini pia kocha atakuwa na machaguo mengi zaidi likiwemo la kuanza na double box to box kabla ya viungo wawili wakati au pembeni kwa kutumia mfumo wa 4141 au 4123 au 4132. Udhaifu wa Babacar Sarr. Hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Licha ya Babacar Sarr kuwa vizuri, lakini bado ana madhaifu yake hasa ya kiufundi. Kucheza kama Babacar maana yake unatakiwa kuwa na usahihi wa kila kitu, kwa sababu kufanya kosa lolote karibu na lango, hasa zone namba 14, ni kujishambulia. Usahihi wa vitu kuwa mdogo ndiyo kitu kinachomtesa zaidi Babacar Sarr. Muda mwingine hujaribu kupiga chenga, hujikuta anapokonywa mpira. Sometimes pasi zake hazifiki kwa mlengwa, Japo hili ni kwa kiasi kidogo, lakini bado ni udhaifu ambao kama mchezaji na katika nafasi yake anatakiwa kujiimarisha zaidi. Ukiachana na hilo, staili ya kubaki chini hata timu ikiwa inashambulia mara zote huilazimisha timu kubaki chini. Maana yake hupunguza idadi ya wachezaji katika box la mpinzani. Hii ni kwa sababu kila mchezaji atahitaji kupunguza umbali kutoka mchezaji mwingine. Hii ni sawa na kusema watasogeleana kwa kadri iwezekanavyo. Kitendo cha Babacar kubaki chini ni kuongeza pengo kutoka safu moja na nyingine, ni kulazimisha timu kutumia nguvu nyingi za kufunga magepu pindi mashambulizi ya kushtukiza yanapotokea. Benchikha ni kocha mkubwa, naamini anajua namna nzuri ya kumbadili Babacar Sarr na kumfanya kuwa mchezaji anayeingia moja kwa moja kwenye kikosi chake bila kuwa na madhaifu mengi ya kiufundi. Kwenye comment usisahau kuniambia unaonaje usajili wa Msenegali huyu? Subscribe kabisa, maana mawe ya maana yanakuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.